Tume imeona umuhimu wa kufanya kikao cha pamoja ili kupeana taarifa na kufahamishana kuhusu maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Vile vile, kikao hiki kinatoa nafasi ya kubadilishana na kupeana uzoefu wa utekelezaji wa shughuli za uchaguzi ili kuhakikisha tunaepusha dosari ambazo zinaweza kujitokeza na kuathiri utekelezaji wa shughuli za uchaguzi. Katika muktadha huo, tume inaamini kuwa mkipata uelewa mzuri wa mchakato wa uchaguzi, basi itakuwa rahisi kwenu kuwaelimisha na kuwafahamisha wananchi kupitia vyombo vyenu vya habari ili kushiriki kikamilifu katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Dhamira hiyo ndiyo iliyosukuma tume kuandaa kikao cha pamoja ili kupeana taarifa na kufahamishana kuhusu maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Tarehe 26 Julai 2025, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kwa mamlaka iliyopewa chini ya masharti ya ibara ya 41 ndogo ya 4 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977, ikisomwa pamoja na kifungu cha 49 kidogo cha kwanza a na 68 kidogo cha kwanza vya Sheria ya Uchaguzi wa Rais wa Bunge na Madiwani, sheria namba 1 ya mwaka 2024, ilitangaza ratiba ya uchaguzi mkuu wa rais na wabunge katika Jamhuri ya Muungano na madiwani kwa Tanzania Bara mwaka 2025. Kwa mujibu wa ratiba hiyo, utoaji wa fomu utaanza tarehe 9 Agosti 2025 hadi tarehe 27 Agosti 2025 kwa wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais, na kuanzia tarehe 14 Agosti 2025 hadi tarehe 27 Agosti 2025 ni utoaji wa fomu za wagombea wa ubunge na udiwani, na uteuzi utafanyika tarehe 27 Agosti 2025. Ndugu wahariri wa vyombo vya habari, kwa mujibu wa ratiba ya uchaguzi, kipindi cha kampeni za uchaguzi kitaanza tarehe 28 Agosti 2025 hadi tarehe 28 Oktoba 2025 kwa Tanzania Bara, na kuanzia tarehe 28 Agosti 2025 hadi tarehe 27 Oktoba 2025 kwa upande wa Tanzania Zanzibar. Katika kipindi cha kampeni, vyama vya siasa vitapata fursa ya kuwanadi wagombea na kuelezea sera na ilani za uchaguzi za vyama vyao. Katika eneo hili, uzoefu unaonyesha kuwa kipindi cha kampeni kinakuwa na joto kali la kisiasa linalotokana na baadhi ya watu kukosa uvumilivu wa kisiasa, hali ambayo inaweza kuhatarisha amani na utulivu wa nchi. Katika kipindi hicho cha kampeni, mnapaswa kuwahimiza wananchi kupitia vyombo vyenu vya habari juu ya kuwa makini kwa kuhakikisha kuwa hawawi chanzo cha kuvuruga amani na utulivu wa nchi yetu. Ndugu wahariri wa vyombo vya habari, tarehe 26 Julai 2025 nilitangaza idadi ya wapiga kura waliopo kwenye daftari la kudumu la wapiga kura pamoja na idadi ya vituo vitakavyotumika kupigia kura kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Natoa pongezi kwenu kwa namna ambavyo mlituunga mkono wakati wote wa zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura lililoanza tarehe 20 Julai 2024 na kukamilika tarehe 4 Julai 2025. Ugawaji wa majimbo. Ndugu wahariri wa vyombo vya habari, nakipenda kuwajulisha kuwa majimbo yatakayotumika kwenye uchaguzi ni 272, ambapo majimbo 222 yapo Tanzania Bara na majimbo 50 yapo Tanzania Zanzibar. Kwenye idadi hiyo, Majimbo ya uchaguzi, kuna ongezeko la majimbo 8 yaliyoanzishwa kwa upande wa Tanzania Bara. Natoa wito kwenu kuyazingatia mafunzo mtakayopewa ili yawaongezee weledi na ufanisi kwenye utendaji wenu wa kazi. Aidha, tume tayari imetoa kibali cha kutoa elimu ya mpiga kura kwa taasisi na asasi 164 kwa ajili ya kutoa elimu ya mpiga kura wakati wa kipindi hiki cha uchaguzi. Vilevile, jumla ya taasisi na asasi 76 za ndani na 12 za kimataifa zimepata kibali cha uangalizi wa uchaguzi. Lengo likiwa ni kuhakikisha uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 unakuwa shirikishi, yani inclusive, huru, wa uwazi, wa haki na wa kuaminika kwa kuweka mazingira sawa na ushindani, mazingira sawa ya ushindani kwa wagombea na vyama vyote vya siasa vitakavyoshiriki. Ndugu wahariri wa vyombo vya habari, kauli mbiu yetu ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 inasema kura yako haki yako, jitokeze kupiga kura.